Tunamshukuru sana CAG, na naomba niwaambie waandishi wa habari kwamba wala kusiwepo na kutengenezwa dhana kwamba kuna mtu yuko aggrieved na ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hivyo changamoto zilizobainishwa na CAG na mikakati ya wizara ya namna ya kuzitatua. La kwanza, uwepo wa viuatilifu ambavyo havijasajiliwa katika masoko yetu. Ni kweli, wala hakuna anaye dispute hili jambo. Mimi hapa nasimama full responsibility kwamba viuatilifu hivi bado vipo, vinapenya, vinaingia katika nchi yetu kwenye maduka ya pembejeo na kadhalika. Jambo hili limekuwa ni changamoto kubwa kutokana na kuwepo kwa uingizaji haramu. Neno haramu nalirudia, huu ni uingizaji haramu wa viuatilifu hivyo kutokana na mipaka yetu kuwa mirefu na kwa wakati huu kushindwa kuweka vituo vya ukaguzi kila eneo la mpaka. Nitawapa mfano tu. Kama kuna mmoja wenu amefika pale Tunduma, ni mpaka wa kati ya Tanzania na Zambia, official post, border post, si ndio? Lakini pale pale Tunduma huwezi kujua nyumba gani iko Tanzania, nyumba gani iko Zambia. Kuna nyumba pale nusu iko Zambia, nusu iko Tanzania. Nyumba moja nusu iko Zambia, nusu iko Tanzania. Sasa huyu mtu akienda kule Zambia akachukua kiuatilifu fulani akaweka ndani, kesho yake akapenya nacho kuingia kwenye duka la dawa lililoko pale Tunduma, unamdhibiti namna gani? Udhibiti ni kukagua yale maduka yanayouza hizi dawa. Kwa hivyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba ili ieleweke pia kuwa wizara inaruhusu uingizaji wa viuatilifu vilivyokubalika kwa viwango vya kimataifa tu. Vile ambavyo vimekubalika kwa kiwango cha kimataifa vinaruhusiwa kuingia nchini. Kwa nini? Sisi yani hakuna monopoly ya science. Tuanze tu niseme hivyo. Hakuna monopoly ya science kwamba viuatilifu vilivyozalishwa Kenya au Tanzania au Marekani peke yake ndivyo vinavyofaa kutumika dunia nzima. Hapana. Sayansi inaendelea. Kwa hivyo kikigundulika kingine kizuri zaidi Uchina kesho, si ndio? Na kikasajiliwa na kikakidhi viwango vya kimataifa, sisi hatuna sababu ya kukikataa. Tunachokifanya ni kukisajili kwamba sasa aina hii ya kiuatilifu kwa ajili ya kuua kisumbufu fulani kinakubalika na mtu anaweza akakiingiza kwa taratibu zilizowekwa na sheria. Wizara itaendelea kushirikiana na vyombo vya usalama ili kukamata wanaosafirisha, wanaotumika kuingiza viuatilifu hivi kinyume cha utaratibu, hivyo ambavyo vinaingizwa haramu na havijasajiliwa hapa nchini. Lakini pia tunaongeza vituo vya ukaguzi kwenye mipaka na kuweka wakaguzi ili kuimarisha kaguzi za kushtukiza katika maduka ya pembejeo za kilimo na kuwachukulia hatua watakaobainika kukiuka taratibu na sheria za uingizaji wa viuatilifu. Nataka niwaambie viko viuatilifu vyenye matumizi madogo. Hivi sio tatizo sana, kwa sababu hata wafanyabiashara hawakimbilii kuviingiza. Lakini viuatilifu vyenye matumizi makubwa, hili ndio limekuwa tatizo langu kubwa, kwa sababu wanakimbilia kuvileta kwa vile wanajua hata watumiaji ni wengi. Kwa hivyo tunafanya kaguzi za kushtukiza kwenye maduka haya, hao wafanyabiashara wanaitwa agro dealers huko. Tunafanya kaguzi za kushtukiza na tumeshawakamata wengi tu. Juzi juzi tulifanya kaguzi Kigoma kule, Kakonko wapi, Kahama na kadhalika. Watu wanakamatwa na wanachukuliwa hatua. Lakini jambo lingine pia tunawaelimisha kwamba katika kufanya hivi tunakiuka sheria. Wako wengine, lazima hili na lenyewe tuliseme, ni mtu tu kaibuka na hela zake, anahisi kwamba kwenye kata yao pale kuna mahitaji ya hizi pembejeo za kilimo ikiwamo pamoja na viuatilifu. Yeye anachofanya anasonga mbele kwenye duka la jumla mahali fulani mkoani au wapi, ananunua, anabeba, anaenda kijijini kwanza kuuza. Hajui chochote kuhusu viuatilifu, ana mtaji wake, anakwenda ana nini. Sasa hawa wa namna hii tunachofanya tukiwabaini, tunawarudisha kwenye utaratibu wa sheria kwamba Lukuya bwana, lazima usajiliwe kwanza. Wizara inaendelea kusimamia majukumu hayo vizuri licha ya kuwepo kwa mapungufu mbalimbali hasa yaliyobainishwa katika ripoti ya ofisi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ya mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2016 kuhusu ukaguzi na ufanisi katika usimamizi wa viuatilifu katika shughuli za kilimo.